Msipoula mwili wa mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Hiyo ni kumaanisha vitu mbili. Hakuna uzima bila kula hiyo chakula. Hiyo ni ya kwanza. Bila kula hiyo chakula hauna uzima, hakuna uzima. Na cha pili, kama haukuli hii chakula, hiyo ni ishara ya kwamba hauna uzima. Ungekuwa na uzima, ungekuwa na njaa ya hii chakula. Let it be known, nikihubiri hapa Yesu na watu wanasikia tu ujinga, watu wanasikia tu hakuna kitu cha maana hapo. Hiyo ni ishara ya kwamba umekufa, hauna uzima ndani yako.